Nisamehe sehemu ya 18. Mtunzi na mwandishi anaitwa Hans Marcelini na msimulizi ni mimi FelixMwenda. Unaweza kuipata simulizi hii yote kwa kulipia shilingi 300 kwa kila episodi moja. Nambari zetu ni 0677 062 012. Sehemu ya 17 tulisha pale ambapo nilistaajabu sana mara baada ya kuiona video ile. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 18. Niliyekuwa namuona ndani ya ile video muda ule nilikuwa ni mimi. Nilikuwa nimekaa kitandani bila nguo na kuegemea ukuta huku miguu nikiwa nimeinyosha. Kwenye miguu yangu aliketi binti ambaye alikuwa ni mgeni katika mboni za macho yangu, naye hakuwa na nguo vile vile. Alikuwa akiziramba lipsi zangu huku mkono wake mmoja akiwa ameupeleka ofisini kwangu akicheza nako. Aliweza kunimiliki ambapo kiuhalisia nilikuwa nimefumba macho yangu, lakini kwenye ile video nilionekana kama nimefumba macho kwa kusikilizia utamu. Nilizidi kuikodolea macho video ambayo hakika ilichukuliwa kipindi ambacho nilikuwa nimepoteza fahamu. Nilikuwa nashangaa tu na mimi. Nilikuwa nashangaa sana kuitazama video ile. Hasira zikanipanda, nikageuza macho yangu kumtazama Joyce ambaye alibaki kuegemea ukuta akiwa analia kwa hisia. Alikuwa analia tu Joyce. Joyce, nikapaza sauti yangu iliyokuwa inatoka kwa shida baada ya donge zito kunikaba kooni. Joyce alinitazama kwa macho yake yaliyojaa wekundu. Alikuwa analia sana Joyce. Umeamini kwamba jambo hili naweza kulifanya mimi? Nikahoji kwa sauti iliyojaa donge la hasira lililokuwa limekaba kooni. Kwa hivyo nataka uniambie yule sio wewe. Wamekuedit, si ndio? Joyce alihoji huku akiwa ananitazama kwa hasira, nami nikamtazama kwa uso wa huruma. Najua ni ngumu sana kuelewa, lakini safari hii ni bora unisikilize kwanza nikajieleza ili kosa lile la awali lisije kuendelea. Nilizungumza kwa utulivu, machozi yakanitoka. Hans, utajieleza nini kitakachopunguza maumivu yangu? Utaniambia nini Hans? Umenidharau sana. Umeamua kabisa ujirekodi alafu unanitumia? Ah, Hans, alizungumza Joyce kwa uchungu huku akiwa bado analia. Nilikuwa nayahisi maumivu yake, lakini hayakuweza kupita maumivu yangu kwa kosa nililokuwa nimelifanya awali la kumkaribisha Amina nyumbani kwangu, ambalo ndio mwanzo wa yote hayo. Nilikuwa naumia pia. Joyce, elewa kwamba siwezi kufanya ujinga ule wa kitoto. Eti kujirekodi kisha nikutumie wewe. Napata faida gani? Napata faida gani Joyce? Elewa kwamba huu ni mchezo wa kuliua penzi letu Joyce, na hakika wamefanikiwa. Nilizungumza kwa hasira sana huku nikiwa nalia. Nilikuwa nalia pia. Nilinyanyua mikono yangu na kisha kuyafuta machozi yaliyokuwa yakinimiminika kwenye uso wangu kama maji. Sikuiona tena thamani yangu. Bado hukumu ya ukosaji ilikuwa inaendelea kutafuna moyo wangu. Sikutaka tena kuongezea neno mara baada ya kauli yangu ile. Nilichokiona kinafaa kwa muda ule ilikuwa ni kuondoka tu. Falsafa ya mwalimu wangu ya kuwa huwezi kumwaminisha mtu kitu wakati tayari kichwani mwake kukiwa na picha ya tukio halisi ikasaidia pia uamuzi wangu wa kuondoka. Nikageuza kufuata mlango, nikaushika tayari kwa kuvuta na kuondoka. Nilikuwa nahitaji kuondoka, lakini ghafla Joyce akaniita. Hans. Aliniita Joyce. Nilikuwa sijafanikiwa kabisa hata kugusa mlango. Tayari alikuwa ameshaukamata mkono wangu uliokuwa umebaki chini. Nakupenda sana mume wangu. Nakupenda, Joyce alizungumza huku akiwa analia sambamba na kuegemeza uso wake kwenye bega langu. Nikamgeukia, nikayashika mashavu yake na kisha kunyanyua uso wake uliojaa machozi ili tutazamane. Nikamnyanyua Joyce. Joyce, nilimuita. Nilikuwa siamini kabisa kama ile kauli alikuwa anaizungumza yeye. Nilikuwa siamini. Akaitika kwa ishara ya kutazama uso wangu. Ni kweli umeamini? Nilimuuliza vile Joyce, na mara baada ya dakika chache kupita ndipo akanyanyua kinywa chake kuzungumza. Mimi hata sielewi Hans.
Sielewi. Yaani mimi ninachokielewa ni kwamba nakupenda. Nakupenda na sitaji kukupoteza kwa sababu hii. Kwa sababu nikikupoteza itakuwa nimempa ushindi huyo uliyerekodi naye video. Nahisi kwamba inawezekana umefanya hivyo ili kunifundisha nini unataka kwenye maandalizi. Nafikiri inawezekana nilikuwa nahitaji kozi ambayo ingekuandaa vizuri, lakini sio kwa njia hiyo Hans. Sio kwa njia hiyo. Joyce, inabidi unielewe. Ule ni mchezo. Hawataki kuniona mimi niko na wewe. Najua kwamba aliyekutumia ile video si mimi, na wala sikufanya ule mchezo nikiwa nafahamu. Nilitekwa Joyce. Nilitekwa. Joyce akanitazama mara baada ya kauli yangu ile huku akiwa ananikagua sehemu mbalimbali za mwili wangu. Unasema ulitekwa? Ulitekwa? Ndiyo mpenzi. Ni mtekaji gani anamteka mtu alafu anamwacha akiwa hana hata alama ya kidonda? Joyce alihoji akiwa anaendelea na ukaguzi katika mwili wangu. Alikuwa ananikagua vile. Hata mimi sielewi Joyce, lakini huu ni mchezo na aliyefanya haya yote unamfahamu kabisa. Joyce akanitazama kwa mshangao kabla ya kunitupia swali. Unamaanisha nini Hans? Ni Emily. Emily ndiye aliyeniteka mimi. Emily? Emily gani? Mfanyakazi mwenzako. Boss Emily. Emily ndo aliyekuteka. Hivi unajisikia unavyozungumza kweli Hans? Emily ni Mkatoliki mwenye imani na anamjua Mungu. Nilimtazama Joyce kwa hasira mara baada ya kauli ile. Nilimtazama vile. Nilimtazama kwa hasira sana. Unasemaje wewe? Unasemaje Joyce? Nikamtupia hilo swali huku uso wangu ukiwa umebadilika kwa makunyanzi ya hasira. Joyce alibaki akiwa ananitazama. Nikaiteremsha mikono yangu nilipokuwa nimeigandisha kwenye uso wake hapo awali. Unasema kwamba ni Mkatoliki mwenye imani. Umewahi kuona wapi Mkatoliki mwenye imani ya kazini na mwanamke asiyemuoa? Umewahi kuona wapi Mkatoliki mwenye imani akaanzisha mahusiano na mtu ambaye anafahamu tayari yuko na mtu mwingine kwenye mahusiano? Nakuuliza Joyce, uliwahi wapi kuona? Hans, aliniita Joyce. Nikabaki tu nikitokwa na machozi huku nikimtazama kwa jazba. Kitendo cha mpenzi wangu kumtetea mwanaume aliyesababisha video ile chafu kumfikia yeye, kiukweli kiliniuma sana. Kiliniuma. Na hapo ndipo dhana ya kwamba huenda Emily akawa na nafasi kubwa moyoni mwa Joyce kushinda mimi ikanijia. Nikaanza kuwaza vile. Nilianza kuwaza vile. Joyce akanikumbatia kwa nguvu huku akiwa analia bado. Nasi mume wangu nakupenda. Nakupenda sana Hans. Naomba nisamehe kwa kauli yangu. Niliziachia pumzi zangu kwa nguvu mara baada ya kuona swala la ile video limeshakufa katika kichwa cha Joyce. Japo katika moyo wangu bado lilikuwa linanikereketa mno, na wazo la kuondoka na uhai wa Emily likaanza kunijia. Nikamkumbatia Joyce na habari za video ile zikaishia pale pale. Kwa mara ya kwanza katika maisha yangu yote nilimuona Joyce akifanya maamuzi yake bila kukurupuka. Nilitamani sana nipeleke lile swala polisi kwa ushahidi wa video ile na yule binti ataji wenzake, lakini Joyce akaniambia kwamba niachane nalo. Alinisihi niache kwa sababu Emily alikuwa na pesa sana na asingekubali kuchafuka. Angetafuta tu namna ya kuepuka kesi ile. Nikakubaliana na ushauri ule. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 18 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nisamehe. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Mimi naitwa FelixMwenda, mtunzi anaitwa Hans Marcelin.